Hii mipira itatuua.
Ah, kweli. Wewe unavyomuona huyu Simba, unaona kabisa kwenye huu msimu anaweza kumfunga nani?
Kufunga?
Eh.
Ah, labda Ramadhani.
Ramadhani. Sasa kwa kaka itakuwa lini?
Alafu si mpaka mwezi uandame tena. Kwa kufunga tusahau.
E bana, sisi ni NBC na ni wadhamini wa ligi, hatuna upande. Hawa ni Yanga, hawa ni Simba, wamejipanga. Nataka tujue kila mtu atazungumziaje kulingana na timu yake. Yes, tunaanza na Simba. Wewe unazungumziaje ndugu yangu?
Of course tumejipanga, naamini wachezaji, morali ya wachezaji ni kubwa kwa sababu.
Acheni sifa, morali gani? Jamani, huyu hapa ni mwana Simba, tunamwona amevaa jezi yake amependeza vizuri kabisa. Lakini pia huyu hapa ni mwana Yanga amevaa Mwana Yanga amevaa. Asa wewe ndugu yangu, wewe timu gani? Simba Yanga?
Mi Yanga mnyama.
Yanga
Yanga mnyama. Yaani ni kama tu mnyama wa jangwani.
ndio nini sasa?
Si kama ngamia.
Sasa mwanangu, mbona ueleweki? Wewe unashabikia Simba, unashabikia Yanga?
Mi nimejipanga kushangilia tu.
Jamani, kama mnavyoona hamna shabiki hapa, mshabiki yupo mmoja tu. Mtu amejiandaa kwenye majonzi na furaha, yaani kwamba kiasi kwamba kushinda ni lazima atakapokuwepo uwanjani. Sisi kama NBC hatujali hilo, kikubwa kila mtu ashinde mechi zake kinamna yake. E bana, tukutane uwanjani.
Mungu Baba, kama kawaida yetu Yanga hatujawahi kufeli Baba, na kuomba tutangulie hiyo tarehe 20, tunakukabidhi mikononi mwako Baba, na kuomba utufanyie wepesi tushinde magoli zaidi ya 7 Baba, wale timu ya watu wekundu.
What? Mungu Baba, unamwona ndugu yangu anavyosali kibisho, anakupangia na magoli ya kufunga. Mimi sipo huko. Nakushukuru kwa kuwa na mimi miaka 4 ile ilikuwa na baraka na fanaka tele, sio ndugu zangu wanaovaa njano njano kama Eliudi Samuel. Mimi nakushukuru, nimekuja kushukuru bila kukuomba chochote. Maana hao wakazi kujiita watoto wa jangwani, wakati mvua zikinyesha ofisi zinajaa maji kama haya. Shenzi, kumradhi nimetumia neno baya Mungu. Lakini pia hawa ndugu zangu wana uwanja wao pale Kaunda, ila ukipita wana matope mengi kama hawajaunda chochote. Kwa nini wanakuwa wanapenda kujikuza? Na kushukuru kwa kuwa umekuwa na mimi muda wote huu. Upo na mimi, upo salama, asante sana.
Mungu Baba, hii timu ya watu wekundu kama unavyojua kila siku inawaliza mashabiki zao. Achana nayo, naomba utubariki sisi ambao tunafurahisha mashabiki zetu kila siku na tupo kwa ajili ya nchi.
Mungu Baba, nakushukuru sana tena na tena kwa sababu wewe ndiyo mkuu, ndiyo mtukufu. Na kuomba tarehe 20 pale kwa Mkapa hawa watoke Kapa. Lakini pia ningekushukuru tena na tena, nadhani na kuomba msimu ujao tubariki, tuwe na kikosi kipana chenye ushindani kama ndugu zetu sasa hivi wanatuweza kiukweli, lakini kikosi kipana, wao wakiwa na yao yao, sisi tuna yetu yetu, wao wakiwa na Mwamnyeto, sisi tuna Mwamu. Kumradhi, ningetumia neno baya hapo, kumradhi, naomba nisiongee chochote.
Mungu Baba, hawa ni wahujumu uchumi. Ukiangalia mabosi zao wamewekeza pesa nyingi sana, mabilioni kwa mabilioni, lakini wapi? Kila siku wanafungwa, wanafungwa na kutia aibu hii nchi. Mungu, tunakuomba utupe sisi hiyo baraka ili tuweze kuinua nchi yetu.
Mungu Baba, naomba umbariki mwekezaji wetu.
Atusaidie timu yetu. Na kama hawezi atuachie timu yetu. Hivi kweli Kanji baya anashindwa kusema bai? Abaki na Kanji tu. Najua kwa uwezo wako, kwa utukufu wako inawezekana baba. Kama ulivyomtoa Danieli kwenye shimo la nyuki.
Mtani, shimo la Simba.
Shimo la Simba? Ungeniacha ningeenda kubaya. Asante sana.
Alafu mtani, unaonaje tukaungana tukajenga urafiki, tupeleke soka letu mbele kwa pamoja?
Mbona ita wingi wewe? Hakuna umoja hapa, vita vita. Hakuna urafiki wa sheki langu. Shenzi, tani 20. Mkandaji Kibu Dennis. Toka urafiki urafiki.
Daima karibu nawe.